Na wazee wetu hawakusoma, tunavyowadharau kule majumbani. Hebu tutizameni ile mila tulokuwa nayo, vipi inatupa kibri cha kuwadharau watu wengine kwa kukosa elimu au kwa kukosa vyeo au kwa kukosa kitu chochote kilichokuwa tofauti na kile ulichoruzukiwa na Allah. Baba huyu ataki wa mshirikina. Angalia Uislamu namna unavyotufundisha. Qur'ani inasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kila mara unatakiwa useme maneno hayo kwa wazee wako wawili, utiririshe ubawa wako, yani uwe mnyonge kwa wao, na usimwabudu isipokuwa Allah, na wazee wawili uwafanyie ihsani, na tena usiwaambie hata neno ufi, nusu ya neno kuwajibu usiwajibu, hata kama ni washirikina, hata kama ni makafiri, hata kama ni wabaya, sio Waislamu, sio cheti cha kuwatukana bado. Unatakiwa udil nao vizuri vizuri sana, kama anavyoonyesha hapa Nabii Allah Ibrahim. Hoja kwa hoja mpe, mwelekeze, mwambie sivyo hivi, kwa njia nzuri, sababu wewe ni mtoto wake. Isipokuwa akikuamrisha kuyafanya yale anayoyafanya usimsikilize. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Hapo Mwenyezi Mungu amekukataza, wakiwa na jitihadi ya kukuambia mwanangu, katuuzie haya masanamu yetu na wewe upate chochote tupate hapana, hapo kanunue ulevi, kafanya hivi, usishirikiane nao katika mambo ya dhambi, lakini heshima yao kama wazazi wape, na kuzungumza nao vizuri, na vile vile kukaa nao kwa wema. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao katika hii dunia kwa maaruf. Maaruf maana yake tafuta njia ya kheri. Ikiwa wazee ni makafiri, unaambiwa ukae nao kwa wema. Sikwambii kama ni waswalihina, wanasali, wanafunga, ni Waislamu wazuri. Je, unatakiwa ukae nao vipi? Sisi wazee wetu ni wazuri, lakini tunawatukana, hatuwapi hela, tunawafukuza, tunawapangia siku za ziara. Baba usije hapa mpaka nikuambie uje. Mama anatoka shamba anakuja na mihogo, basi tabu yote hii ya nini? Mimi nimekutuma ulete mihogo, yeye bado anakupenda. Akija tu angalau anaambiwa kaa chini, msinichafulie makochi yangu hapo, kaeni hapo chini. Na mama anakalishwa chini. Au anapopita tu mahali anakuja piga deki hapo, kapita mama sasa hivi. Yani vitu kama hivi vinaonyesha wazi mtu bado hajawapa heshima wazazi wake wawili. Na kuna baadhi ya watu wanaona haya hata kuwa introduce wazee wao kwa watu wengine, yani kuwaarif kwamba unamwona huyu ndo babangu mimi. Ulimuona mama fulani pale, yule mwanamke yule alikuwa hana meno, meno yake yametoka yote, yule ndo mamangu. Yeye hata akiwa vipi ndo mamako. Usione haya. Kwa nini unaona haya wewe? Kwa sababu ameshakuwa mzee, amepinda kidogo, awe hana meno, ngozi imekunjana, na ndo mamako, hata awe vipi. Kwa hiyo usifanye vitu kama hivyo. Hawa ni watu ghali kuliko watu wowote. Kuna wakati Mtume anafuatwa na watu, ya Rasulullah, na mimi nataka kwenda katika jihad. Mtume anamwambia awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Anasema naam ya Rasulullah. Fafihi mafajahid, nenda kafanya jihadi ya kukaa nao kwa wema. Ile kukaa nao vizuri tu ni jihadi tosha. Kaimathilisha Mtume kama ya kwenda kupigana panga huko, nenda nyumbani kakaa na wazazi wako vizuri, jihadi. Na ni jihadi kweli. Mara tunaona watoto wanavyokosa adabu kwa wazazi wao. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya.
Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Baba, kwa nini unaabudu kitu kisichoona wala kisichosikia wala hakikufai na kitu chochote? Ya abati inni qad jaani min al-ilm, baba, mimi nimepata knowledge kutoka kwa Allah, imenijia, Mungu amenipa utume. Hapa mdogo, lakini ameshapata kutoka kwa Allah mambo ambayo mtu mwingine hayajamfika. Qad jaani min al-ilmi ma lam ya'tik, yale ambayo wewe hayakukufikia yamenifikia mimi. Fattabi'ni, na kuomba nifuate, wala usione tabu mzee kukaa mtoto wako akakufundisha mabadiul fiqhiyya. Usione tabu pale nyumbani ukaja na kitabu chako cha babu ukamwambia mwanangu nianzishe mlango wa tahara. Usione tabu kusomeshwa na mtoto wako. Kuna wazee wengine hawakusoma, lakini wanasoma kupitia kwa watoto wao ambao sasa wanasoma. Akienda shule zile hesabu anakuja anamsomesha. Soma, lakini haitoondoa ubaba wako kwa kutafuta elimu. Na kweli mtu akiwa babake hakusoma hapa, yeye amesoma, hata hisi hasara imepatikana. Na ndio maana tukasema elimu ni muhimu. Sheikh Bishay Yuzkar, yule bwana alikuwa mwanachuoni mkubwa, nyumbani baba yake alikuwa jahil murakkab, katika watu ambao hata ile bidii hawakuweka ya kutaka kusoma, wakati watoto wao ni wajuzi. Basi mtoto alikuwa kila kidarsisha anaona tabu kujisikia kwamba babake hakutaka kusoma, lakini watu walikuwa hawajui. Kuna watu wengine hawakusoma, lakini watu hawajui, kwa sababu yule mtu anapojitokeza appearance yake, anavaa majoho na majuba na nini, huyu mwanachuoni mkubwa. Sasa watu hawajui, kumbe ni siri imefichikana pale. Na hii nayo kuna hatari yake. Unaweza kupewa kibla ukaambiwa salisha, ikawa matatizo na majoho yako. Maana nasikia kuna mmoja alipewa sala ya maiti, Sheikh, tafadhali. Katika sala ya maiti mara akaonekana ana rukuu, ana sujudu mbele ya maiti. Vipi hatujawahi kuona sala hii? Kwa sababu hakujua, lakini nguo zake zimemponza. Na kama hujui, bora watu wajue kama huyu hajui, na usione haya kusoma. Sasa mzee kila akija katika darsa ya mtoto wake yuko pale. Sasa mtoto alitaka kumjenga baba yake siku moja, watu wapate kumuona kama kasoma. Sasa wakapanga njama na mzee wake nyumbani, akamwambia baba, kesho mimi katika darsa kuna baadhi ya watu wamepata leakage kwamba we hukusoma, na sasa nataka niwadhihirishe kwamba we angalau unajua. Kwa hiyo ukiwepo katika darsa pale, mimi nitajifanya kama nimekosea aya, wewe utanikumbusha aya hii hapa, ya abana inna dhahabna nastabiqu fatarakna yusufa inda mata'ina faakalahu adhib. Mimi nikifika faakalahu nitajifanya kama nimekosea, nimesahau, wewe utaniambia faakalahu adhib. Sasa kile kitendo cha wewe kunishtua vile, watu wote watajua kwa kumbe baba yake ndo hodari zaidi. Basi baba akaagana na mwanawe vizuri. Wakati wa darsa ukafika, kijana akafika akaanza kusomesha inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu, akawa anatafuta faakalahu, baba yuko pembeni pale. Kumbe baba na yeye kile kilima ashakisahau zamani. Kaambiwa nini? Sasa akili ile network yake inakitafuta kile kilima alichoambiwa, faakalahu nini, faakalahu nini, faakalahu, ikamtoka neno faakalahu namir. Akasema baba, yani akaliwa na chui. Namir ni chui. Sasa ile neno dhiib ili ikawa analitafuta, akasema faakalahu namir, watu wakajua kumbe baba hajui kweli. Sasa kumbe mtoto aliona anatengeza, kumbe ndo anaharibu.
Sikio la kufa. Kwa hiyo lazima watu wasome, wasome hasa kule nyumbani. Watoto wetu walikuwa na ilmu, usikubali elimu yao ikawa inakwenda kuwanufaisha watu wengine. Wakusomeshe na wewe. Mama kule nyumbani, waambie watoto wako wakupe elimu. Mke mwambie mumeo akupe elimu. Mume kama hukusoma, soma kwa mke wako. Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Baba, mimi nimepata elimu ambayo wewe hukuipata, nifuate nikuongoze njia iliyo sawa. Ya abati la ta'budi shaitan, baba usimfuate shetani kwa ibada.
أنا إبليس.
Inna shaitana kana lirrahmani asiya, huyu shetani amemuasi Mwenyezi Mungu Rahman, mwingi wa rehma. Ya abati inni akhafu an yamassaka min arrahmani adhab, mimi naogopa itakupata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Fatakuna lishaitani waliya, utakuwa kipenzi cha shetani siku hiyo atakapokuadhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza jawabu la baba. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Ibrahim, ina maana wewe kumbe unawachukia sana hawa miungu. Ibrahim kasema sanamu, yeye anasema Mungu. Araghibun anta an alihati, Allah, bado tunasema miungu, unawapa mgongo, unawachukia miungu wangu ewe Ibrahim. Tena kaongeza na kubwa zaidi, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya, na usipokoma kuyasema kwa ubaya miungu yangu nitakupopoa kwa mawe, nitakupiga. Tena kuanzia leo nataka uhame nyumbani kwangu hapa, nisikuone mbele ya macho yangu. Ibrahim mdogo anafukuzwa nyumbani kwa sababu ya kumuongoza baba. We muongoze baba hata akikufukuza. Na huwa ile nadharia kwamba wewe ni mtoto nimekuzaa mie, iweje kwamba wewe unajua kuliko mie? Hii nadharia batil. Haki haina mtoto. Kuna mmoja katika watawala walikuja wajumbe kuja kuzungumza, wale ujumbe ukamkadimisha mtoto mdogo akawa ndo anazungumza kwa niaba yao. Akamwambia, we kijana, kuwa na adabu, waache watu wazima wazungumze. Akamwambia Amiri Muuminin, mie ndo amenichagua niongee, na mimi ndo mzungumzaji wao, japo kijana lakini ndo mfasaha wao. Na ingelikuwa mambo yanakwenda kwa uzee uzee, hata wewe hukuwa hufai kuwa kiongozi maadamu kuna watu wazima kuliko wewe. Kwani kama mambo yanakwenda kwa uzee uzee, na wewe pia kuna wazee kuliko wewe, ndio walikuwa wanastahiki na wao eti kuwa viongozi, mbona umekuwa wewe? Akaona kweli, zungumza. Akazungumza kijana. Kwa hiyo mambo mengine hayana udogo. Alhaqu aqwa, haki ina nguvu. Kwa nini unajua? Li'annahu ismun min asma'illah, kwa sababu ni miongoni mwa majina ya Allah alhaq. Kwa hiyo aqbil alhaqa wa in jaa min saghir, hata kama alikuja na haki ni mdogo, ikubali ile haki na ikatae haki hata kama amekuja nao mtu mzima. Naam. Kwa ajili hiyo Nabii Ibrahim akaulizwa, araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unawachukia miungu wetu hawa Ibrahim? La in lam tantah, kama hukukoma, la arjumannak, takupiga kwa mawe mpaka upate adabu. Wahjurni malia, tena ondoka katika uso wangu nisikuone, kaa mbali sana na mimi. Qala salamun alaik, anamwambia babake bado ameambiwa kauli, anamwambia salamun alaik, baba amani iwe juu yako. Bado hajamtukana yeye, yeye anamwambia nitakupopoa kwa mawe, yeye hakurudisha. Ngekuwa mwingine nikamwambia jaribu uone, kwani anauzwa na mimi nitakulipiza. Nikamwambia salamun alaik, amani iwe juu yako, bado we ni babangu, bado una haki kubwa kwangu. Salamun alaik saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Bado anamwahidi. Tizama, tizama Ibrahim kwa nini amechaguliwa, akaambiwa kana umma, Yeye mmoja tu ni sawasawa na umma, yeye mmoja tu anatosha. Tukilifasiri neno umma kama ni umma, Ibrahim mmoja tu anakuwa sawa na umma. Allah anamwambia salamun alaik saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu kwa sababu nilivyozoea yeye ni mwingi wa ukarimu. Ndio tukasema alikuwa Ibrahim anafanyiwa mambo mengi sana na Allah ya ukarimu kupita kiasi. Ndio kwa sababu neno ila Khalilur Rahman, rafiki wa Mwenyezi Mungu, hili akalisema mwenyewe hafia kathirul karam. Kwa hiyo nitakuombea msamaha. Kwani inajuzu kuwaombea istighfari makafiri? Hapa anampa tamaa bado, mpaka tutakuja kuona huko kwamba alipotambua kwamba huyu amepotea moja kwa moja, amepigwa muhuri, Nabii Ibrahim aliepukana naye. Sasa wama kana istighfaru Ibrahima liabihi illa maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Aya inasema haikuwa ahadi ya Ibrahim kwa baba yake, ahadi ile alimpa kwa kutaka kuona pengine haya maneno yatampa mwangaza aone nuru, lakini ilipombainikia kwamba huyu ni adui wa Mungu kapigwa muhuri, tabarraa minhu, alijiweka mbali naye. Inna Ibrahima la awahun halim. Aliondoka Nabii Ibrahim akaondoa mpaka ile ahadi yake ya kumwombea, kwa sababu Allah anasema msiwaombee msamaha mushrikina wala makafiri, msiwatakie istighfar. Naam, ma kana linabii, hakuwa bwana mtume, walladhina amanu, pamoja na walioamini pamoja naye, an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba, kuwaombea msamaha mushrikina hata kama ni jamaa zao, baada ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainika kwamba wao ni watu wa motoni. Si ruhusa akifa kafiri, wala sio ruhusa kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Janna gani aipelekwe? Au kusema yarhamuhu Allah? Hapana, mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naam, na huku umefanya kazi yako, hakuamini basi. Wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi, mimi nitakuacheni na miungu yenu mnachokiabudu, na kuacheni, nitajitenga naye. Wa ad'u rabbi, mimi nitakuwa namuita Mola wangu tu, namlingania yeye tu.
يا إلهي، إني نظرت في أحوال هؤلاء القوم فرأيتهم يعبدون أوهاما، يصبون سرابا. اسمع.
Wa ad'u rabbi, nitakuwa namwabudu Mola wangu tu, mimi sina Mola mwingine isipokuwa yeye. Asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, sijawa muovu bado katika kumwomba Mola wangu. Mungu ananipa baraka nyingi sana kutoka kwake. Lakini baada ya kukaa, Nabii Ibrahim akawaza kitu, ndipo aliposema tallahi la akidanna asnamakum, ntawafanyia kitu masanamu wenu. Siku miongoni mwa siku wakakuta hii ndio shari inayomfanya mpaka babangu hataki kuacha. Watu wakawa wameshapanga celebration nje ya mji siku ya kesho, watu wote walikuwa wanaondoka mjini, habaki mtu. Nabii Ibrahim akasema hii ndiyo fursa yangu ya kuwamaliza hawa miungu batil. Watu wameamka wote, wameshajiandaa, wanavaavaa harakati harakati, anaonekana yeye bado yupo. Akaulizwa, ala tadhhab maana, hutoki pamoja nasi, wendi wewe? Akasema la, inni saqim, mimi naumwa. Na ilikuwa haumwi Nabii Ibrahim, kadhaba. Hapa alisema uongo, na uongo wenyewe ulikuwa wa maslahi.
Lakini nao ataujutia Nabii Ibrahim siku ya Kiyama, kwa nini nilisema uongo? Sisi tunasema uongo wala hauna maslahi na wala hatujuti. Nasema da, jamaa mmemtia mjini, wallahi imeuingiza mjini na uongo wako, hakuna celebrate. Mtume anasema laisa bikadhab man yuslihu baina nnas, si muongo yule mwenye kuleta sulhi kati ya watu wawili. Yani ni ruksa kusema uongo wakati unasuluhisha watu wawili kwa kadri ya ile haja, ukazungumza kitu ambacho hakikuwepo ili watu wawili wapatane. E bwana, mimi nimeshaongea naye, kasema yeye hana neno, yuko tayari kupatana na wewe. Ala, kasema, kumbe wala hajasema. Basi na mimi niko tayari. Basi na wewe utakwenda kukwambia kasema yuko tayari, lakini umeupatanisha ili wasigombane, wasioane, wasimwage damu, kusiwe na vitu kama hivi. Uongo umeutumia pale, watu wamegombana, umetumia. Sio uongo unautumia mahali ambapo wala hauhitajiki. Naam, Nabii Ibrahim akasema inni saqim. Na uongo wa pili unaokubalika katika vita, vitani haitakiwi kusema kweli. Maadui wanakutana naye, sema mko wangapi kwani mnakuja? Nasema mtume katukataza tuseme uongo, tutasema ukweli tu. Tuko 500 tunakuja kukupigieni vita. Wale wataweka strategy ya kupambana na watu 500. Sema tuko 5,000 wakati mko watu 1,000. Sema uongo katika mapambano. Turhibuna bihi adu wallah, mnawatia hofu wale maadui wa Mwenyezi Mungu. Ena na mtu kuongea na mtu wake, yani mke wake nyumbani, sio life yote iwe uongo. Na imetokea jambo, chakula kizuri leo kimepikwa na mtaalamu, kumbe wallahi hakikuiva. Basi uongo huo unakubalika. Nabii Ibrahim alisema uongo kwa maslahi, watu hawa wanataka kuwaongoza, na hakuna maslahi makubwa kama kuwaongoza watu katika sirata almustaqim. Inni saqim, mi mgonjwa naumwa, jamani, nendeni. Watu wakaondoka. Subhanallah, Ibrahim akaingia katika jumba lao la ibada, akakuta kila mahali kumeenezwa vyakula,
بسم الله الرحمن الرحيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله.
يا كبير أصنام هذا البيت، أنت الذي تلي في مقامك مقام النمرود أجل.
akawasogezea. Sasa anafanya nao maskhara, hadha taamun wa sharab, chakula hicho nimekupeni, ala takulun, hamli, kuleni. Sasa anasema nao masanamu hayo, mnaabudiwaje wakati kula msemi, hamli, hamfanyi chochote, kuleni. Basi akachukua shoka akaanza kibarua, aliwavunja wote, akabakisha moja tu. Lile moja lilobakisha ndio lilikuwa kubwa lao, ndio katika wale, maanake katika miungu walikuwa wakiwaabudu vile masanamu vijidogodogo vinakuja kwa daraja mpaka moja ndio kubwa, hilo ndio mungu wao mkubwa. Astaghfirullah. Hapo Ibrahim akachukua shoka lile, alafu akaliweka mkononi kwake katika bega lake. Sasa nataka kuwaonyesha kwamba hapa kuna hikma kubwa itatumika.
Watu wamekwenda katika ibada huko, wamerudi, wakifika tu hawaingii majumbani mwao mpaka waende katika ibada, wakaabudu kwa Mungu miungu yao, washukuru, wafanye matambiko mengine na chakula kilichobarikiwa waanze kula. Walipoingia tu wakakuta vipande vipande. Imekuwaje? Nani aliyefanya haya kwa miungu wetu? Bado wanasema miungu. Man faala hadha bialihatina, ni nani aliyefanya haya kwa miungu yetu? Mmoja akasema sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Kwani hamkumsikia nyinyi? Tulimsikia. Unaona, wanasema haikuwa siri. Sami'na, tulimsikia kwa masikio yetu kijana mmoja anawataja kwa ubaya miungu wetu, yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Katafutwa Ibrahim, mleteni, kaletwa.
إبراهيم ابن أخي آزر نحات الأصنام المشهور. ثم إن سكان بابل رأوه. هل هذه الفأس هي فأسك يا إبراهيم؟
أعطني الفأس فلتقطع.